Uchumi wa taifa hili la Kenya. Dola imekuwa ikiyumba kwa miaka sasa, lakini kwa wakati tumeona ikishuka. Je, baada ya rais kwenda katika ikulu ya White House, dola itazidi kushuka ama dola itaimarika? Biashara zitaimarika? Ukumbuke kwamba Kenya inalenga kufanya biashara ya takriban bilioni 20 na Marekani. Hii ni biashara kubwa sana. Kwa hivyo haya maswala tutakuwa tukiyavamia hapa, tukiweza kuyajua na kuweza kuyadadavua na kuyaelewa. Kwa hivyo kaa mkao wa kula uweze kusikiza mjadala huu, maanake hapa studioni naye mchanganuzi wa masuala ya siasa na sera za umma Daktari Daniel Kanchory ambaye niko naye. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Ziara hii inakuja wakati baada ya miaka mingi sana. Tukiangalia ziara ya mwisho wa rais wa Afrika hususan wangu huwa wanaona rais anaenda Marekani akirudi, lakini hii ni ziara rasmi ya kiserikali ambayo ni state visit. Amealikwa na rais kwenda kumtembelea Washington. Wa mwisho alikuwa John Kufuor ambaye ni rais wa Ghana mwaka 2008. Takriban miaka kama 15 hivi ndio saizi Rais William Ruto anaenda Washington.
Asante. Safari hii ama ziara hii ni muhimu sana kwa Kenya na kwa Afrika na pia Marekani. Unajua vile umesema ni kweli kwa sababu rais wa mwisho ambaye alialikwa na rais wa Marekani ilikuwa ni mwaka wa 2008. Unajua pia rais alipokuwa akienda tulikuwa tunatarajia kwamba pia ataenda kuhudhuria ile bunge la pamoja la Congress.
Ndio.
Na kama rais angeenda angekuwa wakati wa mwisho ambaye tulipata rais Mwafrika akienda kuhutubia kongamano hilo la Congress ilikuwa ni mwaka wa 2006 ambaye ilikuwa ni rais wa Liberia, Ellen Sirleaf Johnson. Kwa ziara hii ni vile ulipoona kwamba rais wa Marekani alipokuja Kenya alikuja kwa mwaliko rasmi, na unajua kuna mambo ya uchumi, kuna mambo ya kisiasa ya bara la Afrika na dunia mzima. Tunaona kwamba Marekani kama ile superpower, kuna ile inapata tumbo joto kwa sababu tuko na mtoto mwingine amezaliwa anaitwa BRICS ambaye tuko na Russia, China, India, South Africa. So na unajua Afrika ni soko kubwa sana la mataifa hizi kubwa kubwa.
Ndio.
Kwa hivyo Marekani kuita Kenya, na pia Kenya tunajua ile wanaita strategic partner katika Afrika kwa mambo mengi unajua kupitia kwa Kenya ndio unaweza kufikia nchi zingine za Afrika. Kenya ni kiungo muhimu sana ya uchumi ya mataifa mingi. Kwa hivyo rais wa Kenya kwenda pale, tutatarajia kwamba mazungumzo itakuwa kuna hii mambo ya Gaza, mambo ya Israel na Gaza. Tuliona kwamba Gaza, Palestine sasa wamewekwa kama wanachama wa UN. Na unajua Kenya waliunga mkono hiyo. Marekani inang'ang'ana sana kutetea Israeli pale. Kwa hivyo tutatarajia kwamba rais anapoenda kumekuwa na wale wanahusika, watu wake wa mkono waking'ang'ana pale chini kuhakikisha kwamba tutaona kwamba kutakuwa na mikataba itatiwa sahihi. Tutatarajia kwamba sasa hatutakuwa tuna mikataba ya kununua vitu kutoka ng'ambo, lakini mkataba ambayo itasaidia pia Kenya kuweza kupata soko huko Marekani. Kwa hivyo ni ziara nzuri, ikitumiwa vizuri itaweza kusaidia uchumi na wananchi wa Kenya. Na unajua pia Marekani inasherehekea, hii ziara imeenda wakati Marekani inasherehekea miaka 60 ya ubalozi bora ama ujirani mwema,
Uhusiano kati ya Kenya na Marekani, ndio miaka 60, ndio.
uhusiano wa Kenya na Marekani. Tuko na historia ya miaka 60.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni jambo kubwa kwamba miaka 60 tumeenda pamoja. Nafikiri wataenda pale wadadizi waweke kipimo, waone mbivu na mbichi ni gani na ni hatua gani tutaweza kuchukua kwenda mbele kutoka hapo.
Ndio.
Unadhani katika wenyewe wanasema in-tray, kwenye Waingereza husema, katika ile ajenda yake kuu ni masuala gani ambayo kwa wewe unahisi Rais William Ruto ndo atakuwa ameandika ya kwanza kama matatu, hili kwanza ninapokaa na Biden, alafu hili la pili, alafu hili la tatu? Manake wanasema ni nafasi ya kipekee sana wanapoenda katika ile mikutano ya UNGA ama wanapoenda katika mikutano ile ya Africa Summit na US, unapata hawapati zile nafasi za kuzungumza na rais moja kwa moja kwa mapana.
Uchumi, ya kwanza, ya pili uchumi, na ya tatu uchumi. Na nafikiri ni kufungua soko. Muhimu kabisa ni Rais Ruto anapoenda pale Marekani asiende kama na ajenda ya Afrika, kwa sababu mara kwa mara tumemwona akizungumza akiwa kana kwamba yeye ndio anazungumza kwa niaba ya marais wa Afrika. Aende akijua kwamba yeye ni rais wa Kenya, atetee wa Kenya, aongee mambo ya Kenya, hasa hasa soko zetu, kwa sababu ile inasikitisha ni kwamba tunakuza vitu ambaye hatutumii hapa na sisi tunatumia vitu ambaye hatukuzi hapa. So na hiyo inaitwa imbalance of trade. Hakuna ile usawa wa biashara. Nafikiri akiweza kuweka hiyo uzito kabisa, tuone kwamba mfanyikazi ama farmer, mkulima wa Kenya, vitu zake zinaenda kuuzwa huko Marekani. Unajua Marekani ni soko kubwa.
Ndio.
Na pia Kenya kukuwa strategic partner ya kwamba maana iko sehemu muhimu sana katika Afrika, ili biashara ile inaenda kwa nchi zingine za Afrika ile inapitia Kenya, tunapata mgao ya hiyo, itaweza kusaidia kwa sababu changamoto kubwa ni uchumi. Tutaona pia mambo ya usalama wa Kenya. Unajua kuna hiyo mambo ya terrorism, vile Marekani itaweza kuingilia kusaidia, na pia kuboresha ile inaitwa ni demokrasia ya Kenya, kuona kwamba Marekani inasaidia kukuza zile asasi za serikali kuhakikisha kwamba demokrasia inaweza kusonga mbele katika Kenya.
Kwa nini Rais Ruto na sio Abiy Ahmed wa Ethiopia, ambaye Ethiopia pia ni mshirika mkubwa wa Marekani? Kwa nini sio Ramaphosa wa Afrika Kusini, lakini wamemwalika Rais William Ruto? Ni kwa sababu anamuona ndiye sura ya Afrika, anazungumza kwa hamaki ama anazungumza kwa nia njema ya Afrika?
Unajua wanasemanga power is taken, power is not given. Yaani kila kitu unajitetea, unacheza kama wewe. Na tumeona Rais Ruto alipoingia mamlakani, uliona alikimbia nchi mingi sana za Afrika na akajiweka kifua mbele kama yule ambaye anazungumza matarajio, akiweka sera za Afrika pale katika ulimwengu nje AU.
AU.
Kwa hivyo nafikiri hiyo imempatia hiyo nafasi ya kwanza. Vile alipochukua hatamu za uongozi alijiweka mbele katika kueleza mambo mengi ya Afrika, na umeona pia tuko na hii mambo ya AU. Usione pia kama ni kitu kidogo, pia hiyo ni jambo ambaye pia naona itaweza ukipata support ya Marekani ni support kubwa sana katika kuhakikisha kwamba hiyo kiti ya AU itaweza kupatikana Kenya na itasaidia pia Wakenya. Na mimi nafikiri ni furaha kubwa, ni shangilio kuona kwamba mmoja wetu, mtoto wa Kenya, rais wa Kenya anaalikwa pale Marekani, na tunatarajia kwamba atapewa hadhi sawa vile rais wa Marekani anapokuja hapa, pia rais wetu apokelewe kwa hiyo hadhi na taadhima inayostahili, na muhimu zaidi ni ajenda na kuhakikisha kwamba yale matakwa atapeleka pale akitiwa saini yameweza kutekelezwa kusaidia Mkenya. Ndio.
Naam. Tunaangalia swala la usalama, umelizungumzia. Swala la usalama ni moja ya nguzo kuu sana. Marekani imekuwa mshirika mkubwa wa Kenya katika swala la usalama, katika kukabiliana na magaidi katika eneo la pembe ya Afrika. Tukiangalia pia kuna usalama katika eneo la DRC. Unadhani Kenya ikiwa ni mmoja ya wale ambao wamekuwa pakubwa wakiwa ni wadumishaji amani katika mataifa mengi, unadhani usalama utakuwa na nafasi gani katika mazungumzo haya, swala la usalama?
Tumeona kwamba mambo ya DRC na mambo ya terrorism, naona kwamba Kenya imekuwa kiungo muhimu sana katika kupigana na au magaidi na pia kuhakikisha kwamba usalama na kudhibitika kwa siasa na demokrasia katika Kenya inaathiri vizuri na vibaya pia mataifa na majirani. Na unajua Kenya ikiwa salama, unakuta kwamba hizi nchi kama Marekani zinapata sehemu ya kuweza kutulia na kupanga mikakati yao kufikia nchi zingine za Afrika. Kwa hivyo Kenya ni ile wanaita iko strategic kwa map ya Afrika, iko kiungo muhimu sana katika biashara za hizi nchi zingine kubwa kubwa. Kwa hivyo Kenya ikiweza kusaidiwa kupigana na terrorism, unaona kwa sababu ya bahari ya Hindi, ukiona kwa sababu ya reli ambayo inaenda kwa hizo nchi zingine, umeona kwamba Kenya iko na ofisi kubwa kubwa za hizi UN organization. Kwa hivyo ni sehemu muhimu sana katika ramani ya dunia ambaye ukiweza kuitumia vizuri na Marekani kama superpower, utaweza kufikia nchi zingine kwa haraka sana. Ndio.
Na Afrika kwa jumla, umri jumla wa wananchi katika Afrika ni takriban miaka 19. Hivi inaonekana kwamba Afrika kuna vijana wengi ambao wanahitaji ajira. Hii ni nafasi adhimu sana kwa Ruto, rais, kwenda pale. Vijana watarajie nini kutoka kwa rais? Watarajie rais aombe nini anapokwenda kule? Ajira za aina gani? Maanake wengi nguvu kazi ipo. Vijana miaka 19 kwenda chini, hiyo ni nguvu kazi ambayo inatafuta ajira.
Tumeona rais akiwahimiza vijana waingie katika hii inaitwa digital jobs. Na itakuwa ni muhimu sana tukiona kwamba katika hiyo mikataba ambayo itaenda kutiwa sahihi huko, makampuni kubwa kubwa za Marekani zikiweza kukuja na kufanya Kenya kwao nyumbani. Makampuni unaona kama ile inaitwa assembling kama za magari za kidijitali waweze kuja hapa Kenya, na pia nafasi za kazi ambazo zinaweza patikana huko ng'ambo. Unajua wa Kenya tuko na ile inaitwa human resource ambaye ni kubwa sana, ambaye they are resilient, wanaweza kupambana na hali yoyote ile. Kwa hivyo vijana tunaona kwamba watatarajia kwamba makampuni kubwa kubwa za Marekani zitakuja kufanya Kenya nyumbani, na rais ataweza kuhitimisha ama kufikisha ile ajenda yake ya digital jobs huko Marekani, kwa sababu tunajua dunia inaenda katika barabara ya kidijitali, ili vijana wetu waweze kufanya kazi, vijana wetu waweze kusoma na waweze kupata nafasi ya kuweza kujiendeleza, sio tu kuajiriwa, lakini pia waweze kujifanyia kazi wao wenyewe. Nafikiri hiyo ndio la muhimu zaidi.
Naam. Ni moja ya swala muhimu sana, maanake vijana wengi wanategemea sana ajira katika kujiendeleza kiuchumi, lakini hawajakuwa kupata ile nafasi ya kwenda kule Marekani. Nadhani ataitisha kuondolewa kwa baadhi ya vikwazo, maanake kwenda Marekani pia kuna vikwazo vingi wakati unapoenda kutafuta visa ya kwenda Marekani.
Nafikiri ni muhimu, ni swala muhimu kwa sababu tukiwa tunashirikiana na wewe kama partners katika kufanya biashara, lazima tuweke sheria sawa, ili nikitaka kukutembelea vikwazo usiniwekee vikwazo, na ukitaka kunitembelea nisikuwekee vikwazo. Nafikiri mambo ya visa, unajua kwamba kupata visa ya Marekani ni kama kufanya degree. Ni kazi ngumu sana.
Ndio.
Lakini unaona wao wakikuja Kenya, tuliona rais akisema kwamba Kenya ni visa free country. Tunataka pia ile usafiri wa watu na mali na teknolojia Ikuwe rahisi kwa hizi nchi zote mbili ili vijana waweze kupata nafasi ya kujiendeleza. Nafikiri hiyo itakuwa swala muhimu ambaye niliposema uchumi, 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 mambo ya usafiri wa watu na bidhaa na teknolojia ikiweza kuwa rahisi itaweza kusaidia uchumi wa nchi yetu na vijana wetu.
Kwa nini Kenya wakati huu, hususan tukiangalia Kenya imekuwa mahali ikijaribu kuwakumbatia wote. Tumemwona rais akienda China akiomba mkopo wa takriban dola bilioni 1, lakini labda hakupewa pale. Tumemwona rais akiwa Russia akizungumza na Vladimir Putin. Saa hizi kumuita ni je, Marekani inajaribu kuhakikisha kwamba nafasi yake ambayo imekuwa Kenya isiondoke, ama Marekani anajaribu kufanya nini kumuita Rais William Ruto?
Tumeona rais alienda China, tumeona rais ameenda India, tumeona rais pia
Ameenda Moscow pia.
ameenda pia Moscow huko Russia. Na unajua Afrika kwa jumla ni soko kubwa sana na Kenya ni sehemu ya Afrika. Na unajua hawezi tegemea tu upande moja. Unajua siasa za dunia ile inaitwa geopolitics, ikibadilika leo hujui kesho kutakuwa aje, rafiki yako leo, adui yako kesho. Kwa hivyo hawezi tegemea pande moja, kinaweza kukuramba kwa lugha ya mtani. So ni vizuri vile rais anafanya, na nafikiri ukiona alienda India, tuliona alipata mapokezi rasmi huko, alienda Moscow na sasa anaenda Marekani. Lazima kutakuwa na ile tamutamu ambaye zitapatikana, na unajua nchi moja haiwezi jitosheleza na Kenya. Kuna sekta mingi sana za uchumi ambaye labda wa China wanaweza kuwa wanaingia kwa barabara, Amerika kidijitali, labda Russia mambo ya usalama. Kwa hivyo kuna sehemu mbalimbali za kufanya biashara, na kama rais ambaye alichukua kiapo na ako na ajenda zake, ili aweze kufikia hizo malengo yake, lazima atafute watu wa kuungana pamoja na wao ili kuhakikisha kwamba anafikisha hiyo malengo yake ambayo ako nayo. Kwa hivyo ni sawa, ni sawa hiyo. Na unajua pia Amerika ni wale wanayakanga kadi yao chini, ni chini ya meza, ile wanaweka kadi chini ya meza.
Amerika inataka nini kwetu?
So labda wamengojea huyu muungwana ameenda huko amefanya hii na nini, alafu akuja umwambie sasa sisi tuko na deal, tutaona ni deal gani ameandaliwa pale, kwa sababu Amerika unajua jukumu lao kubwa ni nchi yao na America first.
America first.
So tutataka kuona kwamba hiyo America first haita adhiri sisi kama Wakenya waweze kupata ile way through pass. Hapana, ikuwe ni equal partners ambaye ni watu ambaye wako usawa. These are ile tunaita sovereign countries ambaye kila nchi iko na inajisimamia yenyewe kiuchumi, kisiasa na kwa mambo yote. So tusiletewe tena ile inaitwa ukoloni wa sasa. Hapana, sisi wote ni nchi huru. Of course unajua kwamba hiyo ni kwa makaratasi tu, lakini tunaweza jimudu sisi wenyewe tukijisimamia kiuchumi, tukijisimamia kisiasa, kwa sababu saa zingine hii tamutamu inatoka nje inatumiwa kama njia ya kuja kuhujumu demokrasia yetu na uchumi yetu. Hatutaki iendelee, tunataka iende ikipungua, sisi tuweze kujiimarisha vizuri.
Wengi wanahisi hii itakuwa nafasi ya Rais Biden kuweza kumshawishi Rais William Ruto kulishawishi wabunge wake kuregesha hoja ya Haiti ambayo ni moja ya zile ajenda imekuwa ikisukumwa sana na Marekani kwa Kenya ipeleke vikosi vyake pale Haiti. Unadhani hii itakuwa pia nafasi nzuri kwa Joe Biden kuweza kumshawishi, manake baada ya bunge kuangusha ile hoja ya kutaka kupeleka maafisa wa polisi kule Haiti, bado wao wana mshinikizo kwamba kunahitajika maafisa kuweza kuweka ama kudumisha amani kule Haiti?
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu unajua Marekani wale wanaitwa sungura mjanja, wao hawatatuma watu yao huko, lakini wako na interest zao, lakini wanaweza fikia hiyo malengo yao wakitumia wengine. So wanaona kama Kenya ni njia mzuri ama nchi nzuri ambayo wanaweza pitia Wawapatie ile support na waweze kufikia ile malengo yao, kwa sababu Kenya kibinafsi tu haiwezi toka na ende Haiti namna hiyo. Hapana, lazima ikuwe na ile big brother na support ya watu kama Marekani. Lakini unajua ajenda kubwa na malengo kubwa ni ya Marekani.
Asante. Ni wakili daktari huyu Daniel Kanchory akiweza kutufafanulia masuala mazima yanayofungamana na ziara ya Rais William Ruto kuelekea kule Marekani wiki ijayo.